Naomba sisi sote tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, tuzidi kumwombea ili aweze kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ili aweze kuiongoza nchi yetu na sisi tuweze kunufaika na uongozi wake kama ambavyo sasa tumenufaika na kurejeshwa kwa haya mashamba. Na hiyo kama ilivyoelezwa ni utekelezaji wa ilani pia ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pili, nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweka msisitizo katika kilimo, na ndio leo imefanya tuwe na siku ya uzinduzi wa msimu wa kilimo hapa Kilosa. Na uzinduzi huu unaenda vizuri kabisa na urejeshwaji wa ardhi, kwa sababu sasa tunaanza msimu huu na kwenda kulima kwenye mashamba ambayo tumerejeshewa. Kama alivyoeleza mbunge mwenzangu wa Mikumi, mwaka huu bajeti ya kilimo imeongezwa ikiwa ni pamoja na kilimo cha umwagiliaji. Na nyote mnakumbuka wakati wa sherehe za Nane Nane mikataba zaidi ya 21 ilitiwa saini ya kujenga skimu za umwagiliaji. Nichukue fursa hii tena kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa niaba ya wananchi wote wa jimbo la Kilosa kwa kutupa shilingi zaidi ya bilioni 8 kuanza kujengwa skimu mpya ya umwagiliaji Ludewa. Tumshangilie Mheshimiwa Rais. Maanake sasa tuna skimu ya umwagiliaji Mvumi na inafuata sasa skimu ya umwagiliaji ya Ludewa, ambayo naamini kabisa skimu hizi mbili itakapokamilika ya Ludewa zitatuwezesha sisi kulima mazao mengi ya chakula na mazao mengine. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hilo, na naamini katika awamu zijazo skimu nyingi zaidi za umwagiliaji zitaongezeka ili wilaya ya Kilosa iweze kutekeleza jukumu lake la kuzalisha mazao mengi kwa ajili ya chakula, mazao mengi kwa ajili ya biashara na mazao mengi kwa ajili ya viwanda vyetu kama malighafi. Kwa nichukue fursa hii kukushukuru sana Katibu Mwenezi kwa kutuheshimu kuja Kilosa kutuzindulia au msimu wa kilimo kwa ajili ya mkoa wa Morogoro. Katibu wa siasa na uenezi, umefanya kazi kubwa kuzunguka sehemu mbalimbali nchini kuieleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kufuatilia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na hakika umeifanya kazi hiyo kwa umahiri mkubwa na ustadi mkubwa. Nasi tunakuombea kazi hiyo uendelee kuifanya kwa umakini ulionao.